Kwako.
Shukran sana mwenzangu Letin. Ni kilele cha shughuli hii ya uzinduzi wa ukusanyaji wa sahihi kuunga mkono marekebisho ya katiba kwa mkondo wa BBI. Nikisema tena ni kilele ambacho kimetokana na shughuli za miezi mingi, yapata miezi 30 tangu salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga. Wawili hao pia wanatarajiwa kuwa wa kwanza kutia sahihi uungaji mkono wa mabadiliko haya ya katiba chini ya BBI kwenye sherehe hii inayofanyika hapa katika jumba la KICC. Ni shughuli ambayo inatarajiwa kuendelea mpaka kura yenyewe ya maamuzi kufanywa mapema mwaka ujao, na ni maamuzi ambayo yatakuwa na mabadiliko mazito kwa katiba, kuangazia masuala tofauti, masuala ya ugatuzi, masuala ya uwakilishi wa wananchi na hata masuala ya kiasi cha fedha ambazo zinawafikia wananchi mashinani. Lakini wacha nizungumze na baadhi ya wachache tu ambao wako hapa. Nina mheshimiwa kutoka Lamu West. Kumekuwa na mazungumzo mengi sana kuhusu hii ripoti ya BBI na wengi wakasema, haswa nyinyi kutoka maeneo ya pwani, kwamba kunafaa kuwa na mazungumzo zaidi na hata marekebisho zaidi ili ama ule mswada wa mwisho uwe ni ule ambao utaweza kuwaleta Wakenya wote pamoja. Hivi mmeridhika na ile shughuli kufikia leo?
Kusema kweli mimi ni mbunge kutoka eneo la Lamu Magharibi, eneo la Pwani, na kuna juzi tulikuwa katika BBI Naivasha na pia tukaweza kufanya kuelezewa na kumalizia kuangalia daftari hiyo, na kweli kuna watu ama vikundi mbalimbali ambao waliweza kuwasilisha masuala yao,
Na upaze sauti juu kidogo sababu kuna muziki.
waliweza kuwasilisha hoja zao ama matakwa yao ambao wangelipenda iongezwe katika BBI hiyo. Lakini kusema kweli hayo katika kongamano la leo ama katika uzinduzi wa leo, minimal yale mambo ambayo walisema yameweza kuwekwa ndani. Na vile vile nijulishe Wakenya, hakuna siku tutaweza kuwa na kila kitu ndani ya katiba. Kwa hivyo ni mambo mengine ambayo yatafanywa editorial work na itafanyika katika implementation ya BBI. Kwa hivyo daftari yenyewe iko sawa na tunangoja saa hii ili tuweze kuona ni vipi, manake daftari hii itatusaidia kama Wakenya kuja pamoja na katika kuongeza pesa mashinani na pia kusaidia vijana.
Naam, Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga watakuwa wa kwanza kutia sahihi leo. Mna mikakati ipi kuwasaidia wananchi mashinani pia kuweza kuunga mkono? Mna mikakati ipi? Mtatumia mbinu gani ikizingatiwa kuwa nyinyi katika mrengo wa upinzani chini ya ule ulikuwa mnauita CORD, wakati mlijaribu kufanya Okoa Kenya mkashindwa kupata zile kura milioni 1? Hii sasa mtatumia mikakati ipi?
Rais na Mheshimiwa Raila Odinga wakimaliza tu na kufungua kuzindua hii, sisi kama wabunge na Wakenya wote na viongozi wote tutaungana kwenda mashinani ili tuone kwamba wananchi wanaweka kidole, wanaweka sahihi katika BBI hii ili tuweze kupata kurekebisha ama kwenda katika mwendo ambao ni wa haraka sana.
Shukran sana mheshimiwa. Wacha nizungumze na mwenzako kutoka Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino. Tumewaona mijini mkiandamana ili kufanyike mabadiliko haswa mabadiliko haswa katika sekta za uongozi, uchaguzi, na sasa mna nafasi chini ya BBI. Hivi mtatumia harakati zipi kuhakikisha kwamba mnapata zile sahihi milioni 1? Mnatumia mikakati ipi kupata wananchi kutia sahihi kuunga mkono ripoti hii ya BBI?
Asante sana. Kwanza ningependa kushukuru kwa kunipa hii nafasi ya kuongelesha. Jambo la pili, ningependa kuambia ya kwamba hii mambo ya BBI inaunganisha Wakenya. Tumechoka na mambo ya vurugu after kila uchaguzi. 2007 tuliona watu waliuliwa, properties ziliharibiwa. 2013 kulikuwa na vita. 2017 kulikuwa na vita. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshikwa kwa sababu ya mambo ya uchaguzi hapa nchini, nikapelekwa mpaka huko jela. Ni machungu sana kama watu wetu wanaweza pigana after uchaguzi. Hii mambo ya BBI tunataka ituunganishe pamoja, ilete viongozi wote pamoja, na ninaomba viongozi wote hapa nchini mpaka Deputy President Ruto akuje atuungane mikono, tuwe kitu kimoja kama nchi moja. Mambo ya kusanya signatures, mambo ya kusanya signatures, sisi kama wajumbe tunaenda kuweka mikakati kuhakikisha ya kwamba signatures tuna collect At the constituency level, at the ward level, at the polling station level. Saa hizi venye naongea, Embakasi East constituency tumeshaweka watu ambao wako tayari, na Embakasi East constituency tuko over 400,000. Mimi nitasanya signatures peke yangu pamoja na wafuasi wangu, na tutahakikisha ya kwamba hii BBI ipitishwe.
Shukran sana Mheshimiwa Babu Owino kutoka Embakasi East. Labda nizungumze na wa mwisho, amejaribu sana kunitafuta aweze kuzungumza siku ya leo.
Yes.
Harakati inayofanyika hapa leo, uzinduzi wa harakati ya ukusanyaji sahihi kuunga mkono ripoti ya BBI. Mwanzo tuanze na jina lako na labda ni mikakati ipi ambayo mtaweza kuitumia kuhakikisha kwamba mnapata hawa Wakenya milioni 1 kuunga mkono hii ripoti ya BBI ili muweze kupita kwenye kura ya maamuzi.
Kwa majina naitwa Wangoro kutoka Embakasi North, na mimi ni mmoja wale tumeshika BBI mkono huko mashinani. Ile kitu nataka kuambia Wakenya, kuanzia kesho ile mikakati tutapatiwa ya kuendesha mambo ya BBI leo ndio tutaishughulikia na kuendelea nayo mpaka mbele. Ile kitu tunataka kuambia, propaganda ile ilikuwa ya BBI ati sijui inaleta nini, yote imeisha. So sisi kama Nairobi hapa tumeongezewa viti 16 za wajumbe ambayo ni pesa itakuja kwetu. Vile vile ukiangalia kama constituency yangu ya Embakasi North, mimi niko sure hiyo Embakasi North itagawanishwa mara mbili na tutakuwa tunapata pesa ya CDF mara mbili. So pesa imekuja kwa wananchi. Mahali kuna wananchi wengi, pesa inaletwa huko. Na nataka kuambia kuna kitu nataka kumalizia.
Kwa kumalizia.
Wakenya wanadanganywa ati kuna mambo ya kuongezea viti. Kiti ya Prime Minister ndio ya leader of majority. Na kitu ingine walidanganywa ati President Uhuru Kenyatta anataka kupatiwa kiti ya Prime Minister. Nataka kuambia hiyo ni uongo, kwa sababu rais wetu hawezi enda kupigania kiti ya mjumbe ndiye akuwe Prime Minister. So BBI imekuja kuleta watu pamoja na iko na mambo mingi, na tutapatiwa vitabu leo watu wajisomee.
Naam, shukran sana. Labda nikipata tu maoni ya mwisho ili tuweze pia kufuata burudani inayofanyika hapa. Naona umetoka maeneo ya Wamasai. Labda siku ya leo una matarajio yapi kutoka kwa shughuli inayofanyika hapa? Matarajio yako ni yapi kutoka kwa kinachofanyika hapa, na ungetaka kusikia Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga akizungumza kuhusu nini siku ya leo?
Mimi nasikia Rais Moi Kenyatta Moi ndiye akuwe rais yetu, akuwe pamoja na sisi. Mungu ampatie akae mwaka na milele, na atatubeba kama sisi watoto yake. Na mimi nilikuwa nimekuja hii sherehe ya Shauri, nimesikia na mzee wangu ndiye anaombaga.
Naam, shukran.
Nashukuru yeye sana.
Asante sana, asante sana. Siku muhimu sana ya leo, siku muhimu sana ya leo wakati wa uzinduzi wa shughuli ya uzinduzi wa harakati za ukusanyaji wa sahihi kuunga mkono kura ya maamuzi chini ya mchakato wa BBI. Burudani inayoendelea hapa, tuweze labda kupata nafasi tu kusikiza bendi wakiburudisha walioshughulika hapa.
Naam, basi mtazamaji, umeweza kusikia hapo wake kwa wanaume pamoja na viongozi na hata vijana wote tu wakigusia hili swala zima la BBI. Kuna wale ambao wamepinga, kuna wale ambao wamekubaliana na ripoti hiyo, na bila shaka pia kuna wale ambao wamejipata katika njia